Unajua bwana, sisi ni binadamu. Kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha yetu na tunajua kabisa kwamba hatujakamilika. Kuna vitu tunawafanyia wenzetu, kuna vitu tunafanyiwa ambavyo sio vitu vizuri kusema kweli. Kuna vitu ambavyo vinaleta maumivu sana moyoni mwetu, tunaumia, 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 tunaumia. Hivyo tujitahidi sana tujifunze kuacha vitu vilivyopita viwe vimepita, yaani tulichokiacha nyuma tukiache nyuma kwenye kila kitu. Msamaha wa Mungu, kama umeomba msamaha, umetubu, tuache yale yote ambayo yamepita mabaya, ambayo yanaumiza moyo wetu, tuache yapite. Tusipende sana kuentertain ubongo kufikiria vile vitu ambavyo vimeshapita na vimeshatuumiza na tunaamini kwamba tumeshaviacha, tunaendelea, tuna move on na maisha yetu. Tusiviache vitufunge. Kama umetubu, kama umeokoka, sahau kila kitu kibaya ambacho ulikifanya nyuma. Huwezi ukasema umeokoka, huwezi ukasema umetubu, huwezi ukaamini kwamba Mungu kakusamehe dhambi zako wakati still bado unakaa unakumbuka matukio mabaya uliyoyafanya, unakumbuka kitu kibaya kutoka kwako ulichokifanya. Inakuwa sio upako, sio msamaha, sio kupona kwa moyo kuliko kamilika. Huwezi ukasema kwamba umepona kidonda alafu unakaa unakumbuka au unawaza unafikiria vitu vilivyosababisha kidonda. Automatically unakuwa bado hujapona, automatically unakuwa unaongeza maumivu, unaongeza uchungu. Kwa hiyo tujizuie sana kuongea, kuyatafakari yale yote mabaya ambayo tulikuwa tunayafanya. Watu tuliowasamehe tufanye juu chini, vile vitu walivyotufanyia vibaki nyuma, cha nyuma kibaki kuwa nyuma. Tutengeneze ukuta mkubwa sana nyuma, tusigeuke. Tukigeuka nyuma tuone ukuta tu. Kuongelea mambo mabaya yaliyotutokea sio kitu kibaya, ni kitu kibaya ila sio kitu kibaya sana, inategemea na engo ambayo wewe unakiongelea. Kama unakiongelea kumfundisha mtu mwingine asiweze kupitia hicho kitu, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kwa sababu unamzuia mtu mwingine kupata maumivu ambayo uliyapata wewe, unazuia mtu asiyapitie hayo maumivu. Lakini ukianza wewe umeongelea kuhusu swala la utapeli, kuna mtu ashakutapeli na ushamsamehe, umekaa sehemu kuna conversation ya utapeli, keep it inside you, yani weka moyoni kwako. Najua itakuia ngumu, utatamani kutamka, lakini usitamke kwa sababu hicho kitu kimeshapita tayari, umesha move on. Kwa hiyo make sure unakiweka ndani yako, usikitamke, usikitamke mbele za watu. Unaona kabisa conversation haifai wewe kutamka hicho kitu, usikitamke. Wanaongelea kuhusu utapeli, sio lazima witness kwamba nawe ushatapeliwa, wakati mtu tayari aliyokutapeli ushamsamehe. Keep it. Lakini kama unaongelea in term ya kuzuia watu wengine wasitapeliwe, unaelezea tu kwamba mimi kishanitokea hivi na hivi na hivi na hivi. Tena usiongee sana kuhusiana na yule mtu, usiongee yule mtu, elezea tukio, usielezee ubaya wa mtu, elezea tu tukio kwamba mtu aweze kurelate basi. Kwa hiyo jamani, tujifunze sana kuyaacha maumivu yaliyopita yawe yamepita, tufocus mbele, yaliyopita yamepita, tuyafumbie macho kabisa, tufocus mbele kwenye vitu vinavyokuja mbele yetu. Dakika 3 zangu zimeisha, I'm out.